Mungu Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu, achane na chuki, achane na chuki. Acha kuishi na chuki moyoni mwako, ukimchukia mwenzako wa ndoa, ukimchukia mwanakwaya mwenzako, ukimchukia jirani yako, ukimchukia ndugu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hili ni agizo. Kwa nini chuki inatuondolea ile hali ya kushiriki utakatifu? Kwa sababu utakatifu wa maisha yetu lazima uwe ndani ya mioyo yetu. Tunaposafiri hapa duniani tuishi kwa upendo. Leo tunaposherehekea upendo ndani ya familia, kwa maana ya kufufua ule upendo katika wanandoa. Upendo bila msamaha hauwezekani. Na tunakiri kwamba imani yetu iko hai na Mungu anadumu ndani ya mioyo yetu, lakini mara pengine tunapendelea makosa tu. Tunaweza tukaficha ficha mambo yanayoendelea kufanya jamii yetu ioze. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la kwanza limesema usipendelee dhambi ya jirani yako, kemea. Kemea. Ilo unapokuwa na kemea, kemea kwa upendo na nia ya kujenga, sio nia ya kutoa adhabu na kutesa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa niye wanandoa mliofungamana katika sakramenti ya ndoa takatifu, lazima wewe mwanamume shughulikia utakatifu wa mke wako. Wewe mwanamke shughulikia utakatifu wa mume wako. Msali pamoja, mkipelekeana kwa Mungu, msaidiane kupambana na dhambi hapa duniani. Ndiyo maana mliunganishwa pamoja ili muweze kusafiri pamoja hadi mfike kwa Mungu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ya kiroho. Umewahi kuona mtu mwingine anaweza kukuweka katika hali ya utata kiasi kwamba utafikiria mbinu mbadala ya kwenda nje na zile ahadi zako za ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Vile vile wewe mama wa familia unaweza ukamfanya mume wako akaingia katika vile vishawishi vikali kiasi kwamba atatoka kwenye mstari, kwenye njia ile ielekeapo mbinguni. Kumbe katika kuishi maisha ya ndoa na familia lazima msaidiane, mtembee pamoja, muombeane, mshauriane kwa saburi wenu mlioahidiana. Na miongoni mwetu tunao wanaotaka kuweka maagano yao ya ndoa siku ya leo. Nina maneno matatu tu kwenu, matatu tu. La kwanza, upendo hauzeeki. Hebu mwambie jirani yako, upendo hauzeeki. Usije ukasema mwenzangu amezeeka, hatakiwi kupendwa tena. Hata kama anatembea na fimbo, bado anadai ufanyeje? Jamani, ufanyeje? Upendo hauzeeki. Vile vile ulivyoudai ukiwa na miaka 25 ulipokuwa unafunga ndoa, hata sasa hivi kwenye 70, 60 bado hitaji ni hilo hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Bado hitaji ni hilo hilo. La pili, upendo hauchoki. Upendo hauchoki. Usije ukasema nimependa hadi nimechoka. Unapopenda unarudia kuwa mpya. Unapopenda leo, kesho utapenda zaidi zaidi. Na mara pengine ukipendwa na wewe penda. Ukipenda na wewe penda. Kwani si tuliahidiana tutapendana hadi siku ya mwisho ya hapa duniani? Kumbe upendo ndani ya ndoa hauchoki. La tatu, kwenye upendo hakuna kuomba udhuru wala kuna likizo. Kwenye upendo hakuna kuomba udhuru wala Kuwe na kuhudumiana katika masakramenti ambayo Mama Kanisa alituwekea. Sakramenti ya ndoa takatifu ni moja wa sakramenti za huduma, ni moja wa sakramenti za huduma. Sasa wewe unakwepa kutoa huduma wakati ulishaapa kabisa, eh? Ni moja ya sakramenti za kama vile sakramenti ya daraja takatifu. Sakramenti niliyoipokea mimi ni sakramenti ya kutoa kwa wagonjwa, kuadhimisha misa takatifu, kutoa kitubio kwa waumini, maungamo. Ninatoa huduma kwa sababu sakramenti ya daraja takatifu ni sakramenti ya vile vile sakramenti ya ndoa takatifu ni ya huduma haswa, lakini huduma hii inatolewa kwa watu wawili tu. Tumsifu Yesu Kristo. Nisisitize hilo kidogo. Unatoa huduma kwa mtu mmoja na yeye anatoa huduma kwa, kama jirani yako ameelewa, mwambie umeelewa, lakini wewe unatoa huduma wewe. Hebu ulize, unatoa huduma wewe? Tumsifu Yesu Kristo. Ni sakramenti ya huduma, wapendwa. Siku zote, siku zote hakuna kusema mimi niko kwenye likizo, labda kama kuna tatizo lingine limetokea, lakini hakuna likizo kwenye kutoa huduma katika sakramenti hiyo. Mama Kanisa, lakini pia huduma za kimwili. Atukuzwe Baba na Mwana.